Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Jerry Muro kwa kushirikiana na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Meru wametoa ng'ombe 20 kwa watu waishio katika mazingira magumu. Wakikabidhi ng'ombe hizo, askofu wa dayosisi hiyo Elias Kitoi pamoja na DC Muro wamesema kanisa pamoja na serikali wanashirikiana pamoja na wadau wa maendeleo katika kuhakikisha wanasaidia wananchi kiroho na kimwili katika kuleta maendeleo yanayowalenga na kuwaondolea umaskini. Askofu Kitoi amesema kwamba kama dayosisi ya Meru hawakuangalia jambo hilo kibinadamu zaidi, walimwomba Mungu ili waweze kufikisha mradi huo sehemu husika, ambapo walishirikiana na wakuu wa majimbo, wachungaji pamoja na wainjilisti ili wapate wale wahitaji katika sharika zao, jambo ambalo lilifanyika kiuaminifu. Ameongeza kwa kuwataka waliopewa ng'ombe hizo kuwa mawakili wema ili kuwasaidia na wahitaji wengine, huku akisema kuwa wamepatiwa bure bila malipo yoyote isipokuwa katika kila uzao wa kwanza kwa kila ng'ombe atapelekwa kanisani. Katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Jerry Muro amesema anatambua mchango mkubwa wa kanisa katika wananchi wa Arumeru, ambapo hapo awali walishakabidhi mbuzi kwa wananchi hao.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kipekee kwa ajili ya nasaha zake alizozitoa, na tuseme kweli mahubiri mazuri lakini yenye nyama ya maelekezo ya kisiasa. Nipende kuchukua nafasi kumshukuru kwa mchango wake alioahidi, mchango mkubwa mkubwa sana ukiufikiri. Hebu tumshukuru kwanza kwa hilo. Mchango mkubwa sana wa wale maafisa mifugo ambao watakuja na kuchungulia mifugo hii inaendeleaje. Tumeambiwa si kwa ajili ya majani, lakini kwa ajili ya matibabu. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa hilo. Tena tu kufika kwako hapa inatupa coverage ya tendo hili ambalo nalo hilo si dogo. Nikushukuru sana.
Pia DC Muro amewataka wanufaika wa mradi huo kutumia fursa hiyo kikamilifu, lengo likiwa ni kutokomeza umaskini katika jamii, ambapo amesema yoyote atakayeshindwa kutunza ng'ombe hao ni vyema akawarudisha katika usharika wake ili apatiwe mtu mwingine ambaye ni mhitaji.
Leo tunashuhudia msaada mwingine wa mitamba 20, kazi ambayo imefanywa na kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi ya Meru kupitia marafiki zetu waliotoka Marekani. Sisi tunatambua kazi kubwa inayofanywa na kanisa, lakini pia tunatambua wito na misheni ya kanisa kwa waumini wao. Na ni furaha yetu sisi ya Arumeru na haswa upande huu wa halmashauri ya Meru kutamka kwamba ng'ombe hawa 20 wanakwenda kwenye familia 20 ambazo zimeonekana zina uhitaji. Serikali inafanya kupitia mpango wetu tuliojiwekea kupitia TASAF, mpango wa kusaidia kaya maskini, lakini serikali peke yake haiwezi ikafanya yote. Wananchi ni wengi, wahitaji ni wengi, na watu wanaotaka misaada ni wengi. Na tunalishukuru kanisa kwa kuona uhitaji huo na kwa kutambua kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha tunawaondolea umaskini wa Tanzania. Na saa zetu kama serikali kwa wanufaika wa ng'ombe hizi. Ng'ombe hawa mnapewa kama mbegu, na tunaamini mbegu inapopandwa kwenye udongo mzuri inaota, inatoa matunda, na matunda hayo yanawanufaisha watu wengi zaidi tofauti na yule pekee aliyepanda mbegu. Ni matumaini yetu kama serikali mtatumia msaada huu kwa makusudi yaliyokusudiwa. Ng'ombe hawa sio wa kuuza. Haupewi ng'ombe hawa uende uuze. Na kama umeshindwa kuwatumia ng'ombe hawa, umeshindwa kuwalisha, tunaomba uwarudishe kanisani. Niwaombe muwe mfano bora. Hakikisha unamhudumia ng'ombe huyu. Hii ndiyo sadaka. Sitegemei kuona mtu amepewa ng'ombe anashindwa hata kwenda kumkatia majani.
Mkuu wa wilaya hiyo ameahidi kutoa ufadhili wa kuchanja ng'ombe wote kama mchango wake na kuunga mkono juhudi za dayosisi hiyo, ambapo amesema pia ataunganisha na maafisa mifugo wa halmashauri ya Meru ili ng'ombe hao wapatiwe huduma stahiki. Na kusiendelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.